Nye bandama za mbwa, najua mnanisikia. Natoka. Sasa vile vyombo vya usiku waacheni waoshe panya. Nyumba acheni wapige deki sisimizi na buibui. Uwanja wa nje acheni wafagie kuku. Maana bila kutumia sasa ubaba mtaona mimi kama mama yenu. Watoto kama vifungashio vya chipusi mpaka asubuhi imeshaenda kulala, inaamka mchana, nyie bado mpo mmejifungia ndani kama mautumbo. Kwa hiyo niwafanyie kila kitu. Na siku ya Idi masubiri nitoe hela mpike pilau. Kwa adabu hiyo ya kuchomelewa, mtakula wali wenye majani ya chai. Naenda kutafuta aftari sasa nirudi nipokelee na uvundo na vumbi la nyumba. Yaani kama nakaa na maajuza. Sasa endeleeni kulala waheshimiwa. Nitakuja kufanya mimi. Na wewe Sele, ukitoka humo ukaoge. We na maji mshapeana talaka, tutafungisha ndoa tena ya mkeka. We rangi yako hiyo. Shenzi kabisa. Yaani watoto wangekuwa wanauzwa, wangu ningekuwa nishakula hela yao kitambo sana, nilishasahau kama nilikuwa na mayai duniani. Watoto na hapa majina mazuri tu, kumbe majina yao ni stress. Yaani mimi nitapata hasira, nitakuja siku niwasage niwamwage baharini wawe juisi ya samaki huko. Sasa kama unapata hata wazo, upeleke toto lako VETA, kama hujapigiwa simu kaiba vifaa vya ufundi.
Babake yule, Baba Sele. Basele, babake huyo hapo.
Hizi kope za mbwa zimetokea wapi?
Shikamoo.
Inatakatisha eh? Paka na wewe ung'ae.
Baba wewe utajua mwenyewe kama kata salamu, shauri yako mwenyewe. Nadhani mnanijua. Kama unijui basi taarifa unazo. Huu unayemuona hapa ni mdogo wangu, kaibiwa na mwanao.
Aha. Ehe, binti imekuwaje?
Mimi na Sele tulikuwa tuna mahusiano, sasa kumbe alinitongoza ili aniibie.
Kwa hiyo amekuibia mkiwa penzini.
Ndio.
Na amekuibiaje?
Aliniambia hivi twende gesti, maana nyumbani babangu anaumwa, amezidiwa na pressure na ametoka kufiwa, hataki kumuongelesha. Ndo tukatu
Yaani Sele alisema babake ana pressure na amefiwa.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo,
Tukawa tumeenda kuchukua gesti. Tumefika gesti, tumekaa pale, baada ya muda kidogo nikaa nimeenda kuoga. Narudi nakuta kaondoka na vitu vyangu vyote, simu, pochi, kaniachia tu nguo.
yaani mlivyofika gesti, baada ya muda huo, muda akiwakilishi chake yani ni baada ya kutendoka, si ndivyo? Na wewe ilikuwaje ukamchanulia mwizi?
Abe?
Swali umelisikia.
Mbona maswali mengi? Si hapa tunataka vitu.
Wakati wa zinzika ulikuwa nao? Haya, mmenisimamisha mimi, mmenipa taarifa, nikajua hata ni taarifa za kumkaba mtu, kumbe wameanza kupeana vitu vingine. Wamepeana dhambi wakapeana na vitu vingine. Sasa hao ni malipo ya Mungu, amempiga kofi. Unazinzikaje? Dini zote zipo kwenye mwezi wa kutubu.
Hey, babu yangu, hatutaki mambo mengi.
Babu yako nimemzaa baba yako, hebu njoo taratibu mtoto. Usione umevurugwa, watu tumeshavurugwa mpaka tukavurugika. Wewe mimi ningekuwa na mke anakuzaa huko anapanda mlima kabisa, mtoto mdogo wananyanyulia mimi sauti. Mimi bwana yako. He, tena bila taibu unanisimamisha nayo shepu kama ili kitunguu. Mwili umekomaa kama mkia wa mamba eti eh. Tunataka simu, mlinipa mimi. Mimi ndo Sele. Watu wamepeana dhambi huko na vitu vingine hajakabwa. Mnanifuata mimi. Nyumba.